A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa video zetu, katika video iliyotangulia kabla ya hii tulibainisha baadhi ya bid'a, tena kwa uchache mno, zinazopatikana katika kila madhhabu, na imetubainikia ya kwamba hakuna madhhabu iliyosalimika na bid'a, hakuna. Na katika hizo bid'a tulizozieleza ni bid'a ambazo hazihitaji maarifa makubwa sana, tafakuri kubwa ya uchanganuzi ili ujue kama ni bid'a, kutokana na maana ya bid'a iliyotolewa na wanazuoni rahimahumullahu jamia wa hafidhahumullahu jamia. Ingawaje kila unapoibainisha haki ni lazima haki hiyo itawachoma baadhi ya watu wanaokwenda kinyume na haki. Watapiga kelele, watatapatapa, watatokwa na povu, lakini ndio haki ishabainishwa. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, atakaye na aamini na anayetaka na akufuru. Yupo mmoja amecomment akasema eti swahaba wa Bwana Mtume radhiallahu anhu Abu Dardai huyu alikuwa akiwafanyisha wanafunzi wake musabaqatul Quran. Mimi namwambia umefanya haraka, hili tutakuja kulizungumza hapo mbeleni tukenda kuangalia masahaba ufahamu wao katika bid'a ni upi, tutakuja kuliangalia hili. Lakini kwa kuwa umefanya haraka, nikupe homework. Nenda kachukue kitabu cha Ibn Mandhur kinachoitwa Mukhtasaru Tarikhi Dimishq, juzuu ya kwanza. Riwaya hiyo hiyo utaikuta kule imefafanuliwa zaidi. Leo katika video hii lengo langu ilikuwa ni kuja kumkumbusha anayejua, lakini kumfundisha ambaye hakujaliwa kujua maana ya bid'a kwa mujibu wa wanazuoni lughatan wa istilaha. Bid'a kilugha, ukirejea katika kitabu kilichoandikwa na Ad-Doktor Abdul Ilahi bin Hussein, kitabu chake kinaitwa Mafhumul Bid'a, ukurasa wa 67, anasema kullu ma uhditha wa ikhturi'a awwala ala ghairi mithalin sabiq sawaan minha ma yataallaqu bi umuri ddin au ma yataallaqu bi shu'uni dunya wal hayat mimma la silata lahu biddin. Anasema mwanachuoni huyu ad-Doktor Abdul Ilahi, anasema kila lililozushwa, kila lililoanzishwa kwa mara ya kwanza na ikawa hakuna mfano wake uliotangulia kitu hicho, iwe ni katika dini, yani kinafungamana na dini au kinafungamana na dunia, hicho ndo kinaitwa bid'a. Kwa hiyo ala, kumbe bid'a ni jambo ambalo limeanzishwa, mfumo wake huko nyuma haukuwepo, mfano wake huko nyuma haukuwepo, ni mpya. Kilugha hili tunasema ni bid'a.
Na katika mwanachuoni mwingine ni mwanachuoni Saleh bin Fauzani al-Fauzani katika kitabu chake kinachoitwa Al-Bid'a ukurasa wa 7, yeye anasema al-bid'atu fi lugha ma'khudhatun min al-bad'i wa huwa al-ikhtira'u ala ghairi mithalin sabiq. Kauli ya mwanzo na hii inafanana, ni kule kukianzisha kitu pasi kuwa na mfano katika mifano iliyotangulia, kwa sababu kama itakuwa hicho unachokianzisha kilitangulia kimekufa, wewe utakuwa umekifufua tu, lakini kinachoanzishwa hakikuwa na mfano, manake ni kipya. Na hivyo hivyo ukirejea katika kitabu cha mwanachuoni anaitwa Abdul Atil Mimi, kitabu chake anakiita Albid'atu wa atharuha ala almujtama'i alislami, ukurasa wa 9, naye anaelezea hivyo hivyo. Lakini pia katika kupitapita nimegusa kitabu cha Shia ambacho kimeandikwa na Sheikh Jaafar Muhammad bin Ali al-Baqir. Kitabu hiki kinaitwa Albid'atu Dirasatun Mawdhu'iyya limafuhumi albid'a, ukurasa wa 133, na yeye ameeleza hivyo hivyo. Kwa hiyo bid'a, kumbe kilugha bid'a sio kisheria, kilugha bid'a ni kitu chochote ambacho kimeanzishwa huko nyuma hakikuwahi kuwepo mfano wa kitu hicho. Na katika ile video iliyotangulia nilisema ya kwamba kitu chochote kitakachohukumiwa kisheria kuwa ni bid'a, basi kitakuwa kimebeba pia maana ya kilugha, kwa sababu sharti kitu kiwe ni bid'a ni lazima hapo mwanzo kiwe hakikuwepo, ndio kinakuwa ni bid'a. Na ndio nikatoa mfano wa musabaqatul Qur'an. Mfumo wa musabaqatul Qur'an, mashindano ya Qur'an yawe ni ya kitaifa, ya kimataifa, ya kijiji, ya mtaa, hayakuwahi kufanyika. Mfumo huu haukuwahi kuwepo. Hiyo ni bid'a, wala hakuhitaji ubishi wowote. Na ndio maana pia tunasema maulidi ni bid'a. Kwa nini maulidi ni bid'a? Kwa sababu mfano wa hivi yanavyofanywa haukuwahi kuwepo, ni kitu kimeanzishwa kifikra, mfano wake haukuwahi kutokea. Maulidi ni bid'a. Khitma ni bid'a. Ile hitma tunayowafanyia watu siku ya 40 ya kufariki kwao ni bid'a. Kwa nini ni bid'a? Ni bid'a kwa sababu haikuwepo, imeanzishwa. Kwa hiyo bid'a kilugha ni kitu ambacho hakikuwepo mfano wake. Sasa labda tuangalie bid'a istilahan, kisheria. Ukweli ni kwamba hakuna ittifaq baina alulama juu ya maana ya bid'a kisheria, hakuna ittifaq. Wanachuoni wameikhtilafiana katika kuarifisha bid'a kisheria. Katika hao napata kuna akwali tatu. Almanhajul awwal, manhaji ya mwanzo ni ile inayosema albid'atu hiya ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillah wala tanqasim ila mamduha wa madhmuma.
Kauli ya mwanzo na manhaji ya mwanzo kuhusu maana ya bid'a kisheria ni ile inayosema kwamba bid'a ni jambo lililoanzishwa halikuwepo katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tena haigawanyiki bid'a kwamba kuna bid'a nzuri na mbaya. Bid'a itabakia kuwa ni bid'a na ni upotovu. Hii ni maana ya mwanzo, nayo tutakuja kuiangalia. Na maana ya pili ni ile inayosema albid'atu hiya ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa tanqasimu ila almamduha walmadhmuma. Na bid'a ni ile ambayo limeanzishwa jambo halikuwepo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nayo inagawanyika katika bid'a nzuri na bid'a mbaya. Kauli hii ni kauli ya wengi katika wanachuoni wa kisufi, na ndio maana wanakubali kama maulidi ni bid'a, na wanakini wanakuambia kwamba ni bid'atun hasana, khitma ni bid'a lakini bid'atun hasana. Halafu kuna kauli ya tatu, almanhaju thalith. Hao wanasema albid'atu hiya ihdathu ma laysa lahu aslun fi shar'i. Bid'a ni kitu chochote kinachoanzishwa katika dini na hakina asli katika sheria, hakina. Labda kuna aya tutaifanyia istimbati, tutaweza tukasema hii hukumu yake ni kadhaa kupitia aya hii, kwa hiyo sio bid'a. Na ndio maana tukaingia kwenye mabishano mazito katika taksimu tauhid, ambapo kuna wanaosema katika taksimu tauhid sio bid'a. Kwa sababu gani? Lahu sila fi shar'i, ina asli katika sheria, ina asli katika Qur'anul Karim, imefanyiwa istimbati ikapatikana mistalahati mitatu, misamiati mitatu ya fani ya tauhid. Na kuna wengine wanasema la, hakuna, kwa sababu hivi vigawanyo havijawahi kusomeshwa katika karne ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni bid'a. Mkanganyiko uko hapa, ambapo ukiangalia hata nahwu, sarfa, balagha itakuwa ni bid'a, usulul fiqhi, ilmu lhadithi itakuwa ni bid'a. Kwa hiyo kuna mkanganyiko wa mizozano ya baadhi ya mambo kutokana na ikhtilafu ulama juu ya neno bid'a lina maana gani hasa. Mabishano haya yataendelea kwa sababu yalikuwepo enzi na enzi nyuma, na yataendelea enzi na enzi mbele mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoamua sasa hapa basi. Kwa hiyo hakuna muwafaka juu ya neno bid'a maana yake kwa wanazuoni wa Kiislamu kisheria, hakuna muwafaka, hakuna, bali kuna kauli tatu na kila mmoja kapita njia yake na ufahamu wake. Lakini tutajiuliza maswali, je, masahaba bid'a walifahamu vipi? Je, tabiina bid'a walifahamu vipi? Uwanja huu ni uwanja ambao hauhitaji pupa, ni uwanja ambao unahitaji taratibu taratibu.
Kwa hiyo kama hauja subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele, uwe ni mwanafamilia wa darsa zetu insha Allahu taala. Kipengele kitakachokuja sasa, tutakuja kuangalia wale ambao wanakuja na maana ya kwamba bid'a ni jambo ambalo halikuwepo zama za Mtume na hakuna bid'a nzuri na mbaya. Tutakuja kuangalia hawa, alafu tutakuja kuangalia na hawa wa pili na watatu, alafu insha Allahu taala tuangalie maswahaba walihukumu vipi neno bid'a. Kisha baada ya hapo akili kumkichwa. Kelele najua hazikosi, kelele hazikosi. Kama yule aliyosema kama wewe hukubaliani na bid'a basi mkosoe Bachu. Mbona hutaji wengine? Kwa nini umtaje huyu? Wengine wana nini? Mbona wengine ni wengi wanazifanya bid'a kubwa sana mpaka ndani yake kunaingia shirki. Insha Allah khairu.